Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na mzee wa Kaliua Oscar Oscar. Unaweza kumuita mzee wa jioni ya leo. Inakuwaje mzee wangu?
Bana poa, mambo vipi?
Fresh, tuko wema?
Nzuri.
Utofauti wa kipindi ulichokuwepo na jioni ya leo kimeongeza nini kwa Oscar?
Kimefungua wigo wa kuweza kufikiria mambo mengi zaidi kwa sababu nilikuwa nafanya Sports HQ kwa miaka 7 na unadili na sports tu, lakini ukitani kwenye jioni ya leo kuna sports kwa sababu kuna VAR ya mzee wa Kaliua, lakini pia ziko segments nyingine ambazo zinataka uwe unasikiliza mziki, uweze kusikiliza kitu gani kinaimbwa kwenye mziki. Kwa mfano tuna segment ya kwanza ya Katakiu ambako siku zote wimbo ndio umekuwa unatuanzishia, yani nini kinazungumzwa kwenye wimbo. Kwa hiyo unapata nafasi ya kusikiliza mziki na kutafakari kile ambacho kimezungumzwa. Lakini pia ukienda kwenye patrol kuna story kubwa, current affairs, story ambazo zimeibuka za nchi yetu, za dunia, unazungumza pale. Kwa hiyo unapata wigo mwingine wa kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea duniani. Kwa hiyo jioni ya leo kifupi ni zaidi ya kipindi kwa sababu kinakutoa pale ulipokuwa kwenye sports, kwenye kieneo kimoja tu ambacho umejifungia, na unaenda kutanuka kwenda kusikiliza vitu vingi sana, kusikia stories za kijamii, kuona mifumo yetu ya elimu inavyoendelea, yakiibuka magonjwa ya ajabu kama ambayo yametokea kusini mwa Tanzania, unapata nafasi ya kuweza kujua vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye burudani unajifunza pia kwenye ukanda mwingine. Kwa hiyo na enjoy sana kufanya jioni ya leo kuliko nilivyokuwa nafanya Sports HQ kwa sababu kubwa moja tu. Jioni ya leo inanipa uwanja mpana wa kufahamu vitu vingi zaidi, lakini pia hata mimi mwenyewe ni kama nimetoka hivi kwenye comfort zone. Mimi huwa nikizoea mahali nikihisi na pamood, huwa nataka nitoke niende kupata kitu kipya. So jioni ya leo ni kitu kipya kwenye maisha yangu ya utangazaji.
Imekufunza kitu gani ya siku ambayo unaenda kwenye jioni ya leo? Kulikuwa kama siku 3 au 4 attention kwamba Oscar ametoka EFM, Oscar amefanya hivi, baadaye tukakuona tena umerejea huko EFM lakini katika kitengo kingine. Comment zilikuwa nyingi, watu wengi walijua anaweza kwenda media fulani, media fulani. Ilikufundisha kitu gani?
Ni kama ule msemo wa Yanga kwamba Yanga wana watu, sio? Yes, so kilichonifunza ni kwamba Oscar pia ana watu. Watu wengi wanaweza wakatoka kwenye kituo kimoja na watu wasijali. Watu wengi wanabadilishwa kwenye vipindi na watu hawajali. Na why iwe wewe? So that's one. Lakini kitu cha pili, nadhani kuna kazi nzuri kidogo nilifanya kwenye Sports HQ na sports ya nchi yetu. Ndio maana watu wengi wamekuwa wakinikumbuka zaidi kwenye eneo lile, na watu wengi pia imewachukua muda kuweza kukubali kwamba sasa naweza nikafanya jioni ya leo na siwezi kufanya Sports HQ. Kwa hiyo possibly kuna kamchango kangu na mimi kadogo nimekatoa kwenye uandishi wa habari, utangazaji, uchambuzi wa habari za michezo hapa nyumbani Tanzania, na watu wengi wangetamani kuniona nikiendelea kubakia pale zaidi. Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili ambacho nimejifunza, lakini mshtuko wa watu ulikuwa mkubwa sana. So nikajua tu kama Yanga ina watu, why not Oscar? Oscar pia na yeye ana watu wake. Hicho ndicho ambacho nilikiona pale.
Turudi kwenye mpira wetu. Juzi kati Yanga alimtambulisha Aziz Ki. Attention ilikuwa ni kubwa na hata utambulishaji wake ulikuwa ni tofauti na wachezaji wote ambao wamesajiliwa. Hii una nini juu ya kulisemea hivi na jicho lako linamwonaje Aziz Ki ndani ya uzi wa njano na kijani?
Kwanza tuanze kwenye utambulisho. Utambulisho nadhani ulifanyika ni uhuni tu, kwa sababu hakuna sababu yoyote ile ya msingi ya kumtangaza mtu saa 9 usiku. Hata ukiibuka ukisema kwamba ile ndio post ambayo ina likes nyingi, ina comments nyingi, ina watu wengi walioshare, lakini does it make sense kwamba mtu akikupenda ndio umtese? Walichokifanya Young Africans ni kama wale watu huwa wanaingia kwenye mapenzi au mahusiano, unakutana na mtu anakufia, unakutana na mtu anakuzimia, alafu unaamua kumtesa. Ndicho ambacho walikifanya, kwa sababu sio ni any mantiki. Mchezaji alikuwa ameshafika Tanzania siku mbili kabla hajatambulishwa. Hakuwa na sababu yoyote ile ya msingi ya kumtambulisha saa 9:10 alfajiri. Ni kuwafanya mashabiki na wanachama wa fia timu wakeshe kwa sababu ya mapenzi na timu yao. Hawana mapenzi ya time, wana mapenzi na timu. Hawa ni wafia timu. That's why waliweza kukaa mpaka saa 9:10 alfajiri kusubiri utambulisho wa Aziz Ki. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Young Africans hawakuwatendea haki wanachama na wapenzi wao. Watajivuna kwenye hizo likes na comments na sharing ambazo zilifanyika, lakini ukweli utabaki pale pale. Hakukuwa na logic yoyote. Kwa nini watese? Kwa nini watu wasilale?
Waipende timu wao wenyewe, waje kuishangilia wao wenyewe, wafanye na wasilale usiku. Kwani usimtangaze asubuhi mahali ambako wameamka wakutane na good news, wa enjoy. Viongozi wa Yanga wanafahamu Yanga kwenye nchi yetu ndio timu yenye mashabiki wa kweli wa fia timu kuliko timu nyingine yoyote. Kuna vitu vingi sana vya kuweza kuprove. Hawa watu wamewahi kumbeba Engineer Hersi kama mtemi wao airport pale. Wamewahi kufurika wanaenda kumpokea Carlinhos. Unamkumbuka yule Mreno wa kutoka Angola yani. Wamewahi kufanya paredi ambayo Ahly na mataji yake yote ya Champions League ya Afrika hajawahi kufanya paredi kama Yanga. Wao wametoa ubingwa tu. Lakini before that, kama unakumbuka season ya nyuma wakati wako na Cedric Kaze, wamewahi kutoa ubingwa wa Mapinduzi. Ubingwa wa Mapinduzi haujawahi kusherehekewa katika historia ya michuano hiyo kama walivyosherehekea Yanga. So viongozi wa Yanga, they are just taking advantage ya hawa watu kuifia timu yao, kuipenda timu yao, wanaanza kuwanyanyasa. Ndio maana nikasema mimi nimewafananisha na wale watu ambao huwa wana take advantage ya kupendwa na mtu kwenye mahusiano alafu wanamuumiza. So kilikuwa ni kitendo cha kuwaumiza tu mashabiki na wapenzi wa Yanga ambacho sioni kama kina mpango wowote. That aside, Aziz Ki ni bonge moja la mchezaji. Kwa upande wa Young Africans nadhani ndio usajili bora ambao wameufanya. Kuanzia kwenye umri wa mchezaji, performance yake, background, ni moja kati ya watu ambao wamekuja muda muafaka. Aina ya wachezaji kama kina Aziz Ki mara chache sana kuona sisi wanakuja kwetu moja kwa moja. Angeweza kwenda Ahly, angeweza kwenda Esperance, angeweza kwenda Raja Casablanca, angeweza kwenda Mamelodi Sundowns, akacheza hata season 4 5, alafu baadaye ndio angeweza kuja Tanzania. So nadhani Yanga wamempata mapema, ingawa haitoi guarantee kwamba atakuja Yanga na atakuja kuperform kwa kiwango cha juu, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu na mambo mengi. Kuwa mchezaji bora ulikotoka ni jambo moja, na kuja kuperform na kudeliver ndani ya timu nyingine, kwenye taifa lingine, kwenye culture nyingine ni jambo la pili. Lakini kwa kutazama potentiality iliyoko ndani ya mchezaji, ni bonge bonge moja la usajili ambao Yanga wamefanya. Ukitazama kwenye numbers zitakuonyesha hivyo, lakini pia kwenye team performance, unajua wako aina ya wachezaji ambao ukienda kwenye numbers huwezi kuwakuta. Mtu kama Luka Modric huwa ukienda kumtafuta kwenye numbers humkuti. Yaani kukuta ameassist mara ngapi, amefunga magoli mangapi, ametengeneza nafasi mara ngapi, huwezi kumkuta. Xavi Hernandez mpaka ana staff. Kwenye numbers huwezi kumkuta, lakini yeye ndio fundi mitambo. Yeye ndio ana dictate tempo of the game. Yeye ndio anaamua muda gani timu anataka itembee, muda gani anataka ikimbie. Anakupigia pasi kabla hujaifikia, amekuja kuinasa mwenyewe njiani. So huwezi kumuona kwenye mazingira mengi ambayo yanawafurahisha watu kwenye mpira wa sasa, wanataka kuona ametengeneza nafasi ngapi. Season hii alitengeneza nafasi 20. Alikuwa na assist 12 alifunga. Alikuwa na magoli 17 alifunga. These numbers ndio watu wanazitambua, ingawa I have big respect kwenye numbers. Na Aziz Ki alikuwa na numbers nzuri ambazo zinashawishi kwa mtu ambaye amecheza ligi ya Ivory Coast, anapokuja kwenye ligi ya Tanzania at that age, unaamini kabisa ni mtu mwenye kiwango kizuri, na kama atawa adjust mapema kwenye ligi yetu, kwenye utamaduni wetu, kwenye mpira wetu, kwenye timu yake, anaweza kuwasaidia Young Africans.
Kwa upande wa Okra sasa ni